Habari ya siku ya leo, naomba nikukaribishe katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo. Na leo naomba nikuelekeze namna ya kuzipata funguo mbalimbali za muziki, namna unavyoweza kuzipata funguo tofauti tofauti za muziki, utambuzi wa funguo za muziki. Okay. Sasa utajuaje kwamba huu hapa ni ufunguo gani, huu hapa ni ufunguo gani? Katika kinanda chako hiki, vitu ambavyo vitakusaidia kukuongoza kujua ufunguo tunasema ni hizi batani. Batani zimejipanga katika makundi ya aina mbili. Kuna makundi ya nyeusi tatu, alafu kuna makundi ya nyeusi mbili. Kwa hiyo kwa mfano kuna nyeusi hii nyeusi, alafu kuna nyeusi nyeusi nyeusi, nyeusi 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 nyeusi, nyeusi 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 nyeusi. Sasa hizi ni kama alama ambazo zitakusaidia wewe kuweza sasa kujua kwamba huu hapa ni ufunguo gani, huu ni ufunguo gani. Kwa hiyo kwenye nyeusi hizi mbili, nyuma yake hapa au kushoto kwangu huku, kushoto huku, utaupata ufunguo wa C. Huu hapa unaitwa ufunguo wa C. Ukitoka hapo sasa unakuja huu ufunguo mweusi hapa juu ambao unaitwa C sharp au C iliyoongezwa. Ukitoka hapo sasa unakuja inayofuata pale katikati ya hizi nyeusi mbili. Hii itaitwa D, itaitwa D major. Ukitoka hapo utakuja pale itaitwa D iliyoongezwa au D sharp. Ukienda inayofuata hapa itakuwa ni E. Ikitoka E inafuata hii hapa nyeupe nyingine inaitwa F. Baada ya F hapa utapata F sharp. Ikitoka F sharp hii hapa inakuja G, hii hapa inakuja G iliyopandishwa au G sharp. Hii hapa inakuja A, hii hapa inakuwa A iliyopandishwa au A sharp, halafu inakuja B. Ikitoka B inakuja C tena. Kwa hiyo utagundua kwamba hapa mpaka hapa ndio octave moja tunaita. Octave moja kwa maana ya kwamba hapa ndio ilitosha kabisa hiki kinanda kuishia hapa. Lakini sasa huku kwingine kimeongezwa ili tu kuweza kuongeza ladha ya nini? Ladha ya wapigaji. Kwa hiyo hapa ni kinanda tosha kabisa. Maana yake C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, A, G sharp, F, A, A sharp, B, alafu inakuja C. Hivi ndivyo mpangilio wa funguo ulivyokaa. Sasa kumbuka kwamba kila ufunguo mmoja umeundwa kwa kitu kinaitwa tonic sofa. Nikisema tonic sofa namaanisha do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Kwa hiyo kila ufunguo umeundwa kwa do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Kwa mfano tukianza na C yenyewe, maana yake imeundwa kwa do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Ukitoka hapo kwenye C unakuja C sharp, na wewe imeundwa kwa do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Ukitoka hapo unakuja kwenye D, na yenyewe imeundwa kwa do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Ukitoka hapo unakuja kwenye D sharp. Sorry. Unakuja F, unakuja F sharp, unakuja G, unakuja G sharp, hivyo hivyo mpaka unamaliza funguo zote 12. Kwa hiyo sasa zimeundwa kwa do, re, mi, fa, so, la, ti, do, do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Sasa hizi octave nyingine, octave maana yake ni kutoka kwenye C ya chini mpaka C ya juu hapa, ndio inaitwa octave moja. Sasa octave nyingine hizi kazi yake ni kuongeza ladha ya nini? Kuongeza ladha ya wapigaji. Huwezi ukapiga hapa kodi zote hapa hapa, lazima uongeze kwenye octave nyingine tofauti tofauti. Octave ya chini na octave ya juu zikiungana zinakutengenezea kitu kizuri sana. Okay. Hivyo ndivyo vitu vya msingi ambavyo unaweza ukavijua leo kwa habari ya funguo za muziki. Sasa unaweza kukutana na funguo inaitwa sharp na nyingine inaitwa flat. Funguo ya sharp maana yake ni ukiwa unatoka kushoto kwenda juu, chini kwenda juu. Hii itaitwa sharp. Kwa mfano inaitwa C, hii hapa itakuwa C sharp. Hapa ni D, itaitwa D sharp. Hapa ni E, hapa ni F, hapa F sharp. Hapa ni G, hapa G sharp, hapa A, A sharp, F B. Lakini kama unahesabu hizo funguo kutoka juu kushuka huku chini, maana yake itakuwa ni A, hii hapa B, hapa ni B flat. Hapa ni A, hapa ni A flat. Maana yake inabeba ubini wa ufunguo wa mbele yake. Hapa.
Ni G, hapa ni G flat, hapa ni F, hapa ni E, hapa ni E flat, hapa ni D, hapa ni D flat na hapa ni C. Kwa hiyo hizi button nyeusi ukiwa unatoka chini kwenda juu au ukiwa unatoka kushoto kwenda kulia zitaitwa sharp, zitabeba jina la sharp, lakini ukiwa unatoka juu kurudi chini zitabeba jina la flat, kwa maana ya zilizopunguzwa. Kwa hiyo unapopanda juu unaongeza, unaposhuka chini huku unapunguza. I believe kuna kitu umejifunza siku ya leo kuhusiana na namna ya kuweza kuname au nomenclature ya funguo za mziki katika kinanda. Usikose episode itakayofuata. Hii ni series kwa ajili ya wale beginners ambao kabisa hawajawahi kupiga kinanda. Nakupa tips ambazo zitakusaidia kuweza kutambua funguo za mziki. Kwa hiyo usikose sehemu ya pili ya beginners wa kinanda ambapo nitakuelekeza sasa namna ya kufanya fingering katika kinanda. Until next time, God bless you, have a good time.